Ifuatayo ni historia fupi ya marehemu Padre Deogratias Shiwala. Kuzaliwa. Mheshimiwa Padre Deogratias Shiwala alizaliwa tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 1960 huko Kahama kwa Baba Gabrieli Kanoni na Mama Teresia Kundi. Elimu. Shule ya msingi darasa la kwanza hadi la 4 alisoma shule ya msingi Isuna huko Ndala mwaka 1966 hadi 1969. Darasa la 5 hadi la 7 alisoma shule ya msingi Izinga huko huko Ndala mwaka 1970 hadi 1972. Masomo ya sekondari alisoma pre-form 1 hadi kidato cha pili katika seminari ndogo ya Ujiji Kigoma mwaka 1973 hadi 1975. Masomo ya kidato cha tatu hadi cha sita alisoma katika seminari ndogo ya Itaga mwaka 1976 hadi mwaka 1980. Masomo ya falsafa alisoma katika seminari kuu Ntungamo huko Bukoba mwaka 1981 hadi mwaka 1983. Masomo ya teolojia alisoma katika seminari kuu ya Kipalapala mwaka 1983 hadi mwaka 1988. Aidha, Mheshimiwa Padre Deogratias Shiwala alipewa daraja takatifu ya upadre tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 1988 katika kanisa la Mtakatifu Bernadeta Nzega. Utume. Katika utume wake wa kipadre, Mheshimiwa Padre Deogratias Shiwala alipewa majukumu mbalimbali ikiwemo wakili paroko parokia ya Ipuli mwaka 1988, mwalimu na mhasibu wa seminari ndogo ya Itaga mwaka 1989 hadi mwaka 1993, gombera wa seminari ndogo ya Itaga mwaka 1993 hadi mwaka 1995. Kisha alikuwa ni wakili paroko parokia ya Urambo mwaka 1995 hadi mwaka 1999, wakili paroko parokia ya Sikonge mwaka 1999 hadi mwaka 2002. Baadaye akawa paroko wa parokia ya Ndala mwaka 2002 hadi mwaka 2008. Akawa tena paroko wa parokia ya Tongi mwaka 2008 hadi mwaka 2013. Na baadaye akawa wakili paroko parokia ya Sikonge mwaka 2013 hadi mwaka huu wa 2021. Aidha, marehemu Padre Deogratias Shiwala alipata nafasi nyingine za masomo ya muda mfupi kama vile kozi ya uchungaji na ushauri katika chuo cha hospitali ya Bugando mnamo mwaka 2012, na baadaye alipata tena kozi nyingine fupi ya Biblia huko Yerusalemu kutoka mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2019. Ugonjwa na kifo. Mnamo tarehe 22 za mwezi wa 4 mwaka huu 2021, Mheshimiwa Padre Deogratias Shiwala alipata ajali ya gari akiwa anatoka Kigamboni, ambapo gari lilipinduka kwa sababu ya utelezi. Siku hiyo hiyo aliletwa katika hospitali ya Malolo Tabora kwa vipimo na kuonekana kuwa na majeraha Hivyo alirudi parokiani kuendelea na utume. Parokiani alikuwa anaendelea vizuri, ila baada ya wiki moja ghafla alijisikia vibaya na kuletwa katika hospitali ya Mtakatifu Ana Ipuli ambapo alilazwa. Tulimrudisha tena hospitali ya Malolo kwa uchunguzi zaidi kuona kama kulikuwepo na majeraha yaliyosababishwa na ajali ya gari, na mara hii ya pili pia hayakuonekana. Hali yake ilizidi kuwa mbaya, na hivyo tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 alipelekwa hospitali ya rufaa Bugando Mwanza, ambapo aliendelea na matibabu hadi Ijumaa ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu 2021 saa 2:30 usiku alipomrudia muumba wake. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.